فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الكبير المتعال، صاحب العز والكمال والعظمة والجمال والقدرة والجلال، وأشهد أن لا إله إلا الله المنزع عن كل نقص وزوال، والمعبود عند العدو والآصال، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد رسول الله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: كتاب لا ريب فيه، كتاب الذي أنزل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهي القرآن الكريم، حيث قال جل في علا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Maashara almuslimin, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kumtakia ziada za rahma na amani kipenzi chetu na vile vile mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba ameniafikia mimi na wewe wakati kama hunu tulivyomaliza kusali salatu al-maghribi, tukasema haijatosheleza ibada adhimu ya sala, bado pana uhitaji zaidi ya kuweza kukaa katika sehemu tukufu kama hili, katika baitu min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fadhila ambazo kwamba ndugu zangu katika imani hazina mfano wake. Mimi na wewe kama Muislamu, kama muumini, ni wajibu wetu kila mmoja kunyanyua mikono yake miwili na kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi ala hadhihi ni'ma. Pia vile vile bila kusahau, itakuwa nimekihini cheo cha walimu zangu, cha wakubwa zangu, cha washauri wangu, ambao kwamba wao ndio sababu ya mimi leo kukaa katika meza kama hili, kiwemo ubavuni mwangu wa kulia Sheikh Sharif Adnan, na vile vile nikitizama upande wangu wa kushoto Al-Akh Ustadh Qasim hafidhahullah. Naona wao, kabla niwatajie wale wengine, inatosha kuwa wao ni sababu kwa husni zanni zao mpaka leo na mimi nimeweza kukalia meza kama hili kutaka kuwaedhea waumini. Kwanza, kabla niingie katika maudhui yangu pendwa ya leo, mimi kwanza nimekalia kiti kama hiki, lastu alim, mimi si mwanachuoni wala mimi si shekhe, pia mimi najihisabu ni mwanafunzi, nazungumza Kupitia kwa baraka za walimu wangu walioko mbele yangu. Kwa hivyo yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutuafikia kuzungumza, basi itakuwa ni kwa husni zanni zao, na vile vile itakuwa ni kwa baraka zao na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nitakuwa ni mwenye kuteleza kwa yale nitakayoyazungumza, basi insha Allahu Ta'ala mashekhe zangu walioko mbele zangu watayapiga msasa yale ambayo kwamba yatakuwa yamekoseka. Ndugu zangu Waislamu, ama muhadhara wetu wa leo, kama tulivyotangaziwa muda wa siku nyingi, kila kona ya Changamwe unapozungumza, utapoenda, utapoona pamebandikwa misikitini, mabarazani, mapicha yanaonyesha. Na muhadhir ama muhadhara wa leo unazungumzia unwani yake fadlul ilmi, ubora wa elimu. Elimu iko na ubora, na mwanadamu katika msingi wa maisha yake akizunguka mashrik na magharibi vile vile anakwambia mimi nataka kitu ambacho kwamba ni bora katika mujtama wa maisha yangu. Akizunguka katika vitu anavyovipenda, mwanadamu kila siku anapenda vitu vya thamani. Mwanadamu kila siku anapenda vitu ambavyo kwamba vitampatia yeye cheo. Mwanadamu kila siku anapenda vitu ambavyo kwamba vitamfanya yeye akionekana mbele ya mujtama ya wenzake, aonekane yeye ako level zaidi kuliko wale wenzake. Malasaf, nipige mfano leo tunavyojua kuna kampuni zilizomiliki magari na kuna aina tofauti tofauti za magari. Kuna Land Cruiser, kuna Probox, kuna V8, lakini tukizunguka katika zote kuna gari ambalo kwamba ni bora kuliko lingine. Ukitizama pengine lile liko na matairi manne na hili liko na matairi manne, lakini katika yote kuna gari ambalo kwamba ni bora kuliko gari jingine. Na Muislamu ama mwanadamu aina yoyote atakuwa yeye yuko tayari kuchagua kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora kuliko kitu kingine. Na leo maudhui yetu ya leo inazungumzia ubora wa elimu, na elimu ndiyo kitu bora katika maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kabla ya kumpatia vyote vilivyomo katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuumba Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona kuna kitu cha muhimu ambacho kwamba Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam lazima aweze kukimiliki, ndipo kiweze kwenda kumsaidia katika maisha yake. Ni kitu gani? Al-ilm. Ndio mada yetu leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Tukisoma katika Suratul Baqara, sura ambayo kwamba ni maarufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqal anbi'uni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Fadlul ilm, Mwenyezi Mungu anaboresha ubora wa elimu. Mwenyezi Mungu anaipandisha daraja kitu kinachoitwa elimu. Aliweza kumfundisha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam vile ambavyo kwamba vimo katika pepo. Allah akamfundisha akamwambia, hunu unaitwa ni mti.
Kile kinaitwa ni kikombe, ile inaitwa ni bahari, ule unaitwa ni moto. Kila kilichoko katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kumfundisha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuwaita malaika zake, anataka kuifadhilisha tena elimu. Alipowaita malaika, Allah akawa ni mwenye kuwauliza, faqal ambiuni biasma'i haula, enyi malaika niambieni majina ya hizi vitu vyote ambavyo kwamba munavyoviona. Malaika wakashindwa kutaja vitu ambavyo kwamba vimo ndani ya ile pepo, lakini Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kwa kwamba Mola tayari kashampea nini? Elimu. Mwenyezi Mungu kwa kumfundisha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, Nabii Allah Adam akawa ni mwenye kushambua na kuweka wazi kimoja baada ya kingine. Malaika walishindwa kumwambia Allah, qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana, umetakasika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba sisi hatuna elimu ya hivyo vitu ambavyo kwamba umetuamrisha sisi tuvitaje kimoja baada ya kingine. Kawa Nabii Allah Adam kwa kuwa amewazidi, amewashinda elimu, yeye ndiye aliweza kutaja kimoja baada ya kingine. Picha inakuja ni gani? Inaonyeshwa fadlul ilmi, ubora wa elimu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuwa bora katika ulimwengu huu, jifungamanishe na kitu ambacho kwamba kinaitwa elimu. Elimu ni kitu ambacho kwamba kitakupelekea wewe na mimi ndugu yangu Muislamu uende uonekane wewe katika mujtama ni mtu uliyekuwa na thamani. Elimu ndugu yangu Muislamu ni kitu ambacho kwamba kitakupelekea wewe na mimi uonekane wewe ni mtu mwenye heshima kupitia nini? Kupitia elimu. Elimu vile vile itakupelekea wewe na mimi ndugu yangu Muislamu uonekane wewe ni mtu ambaye kwamba huwezi ukafanya kitu isipokuwa utumie nini? Utumie elimu. Tuje kwa Habibuna al-Mustafa, Bwana Mtume Muhammad. Tumswalieni Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu kabla ya kumpatia mtume utume ya kwamba wewe Muhammad kuanzia leo utakuwa ni mtume, uanze kufanya kazi ya kuhofishia watu na adhabu kuu ya nini? Ya moto, na vile vile kuwaita watu waje wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kitu gani ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kweli huyu ni mtume wake, kipenzi chake, rafiki yake, sahibu yake, kila kitu chake ambacho kwamba ni kizuri, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya yote, zawadi gani alimpatia mtume ndio akafanye kazi? Al-ilm. Pale alipomtuma Jibril alayhi salatu wassalam, na mtume akiwa yuko katika gharu Hira, alimtuma Jibril akaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ya Muhammad iqra, soma. Al-ilm. Jibril anamwambia ya Muhammad iqra, ewe Muhammad soma. Limadha? Kwa sababu gani? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alikuwa anashindwa kumpatia mtume elimu ajue moja kwa moja, ama mtume aingie afanye kazi moja kwa moja, kwa sababu yeye ni kipenzi chake. Yafaalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaweza kafanya lolote lile ambalo kwamba analitaka. Wala yusalu amma yafal, Mwenyezi Mungu haulizwi kwa kile anachokifanya, bali mimi na wewe tutakwenda kuulizwa. Mtume kabla kuanza kazi anazawadiwa tena zawadi ya elimu, anamwambiwa Muhammad iqra, soma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajibu, Isema ma ana biqari, mimi sijui kufanya nini, mimi sijui kusoma. Kifuatilia vitabu wa tarehe vinazungumzia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa anakaririwa kalima kama hili, kuambiwa ya Muhammad iqra, ewe Muhammad soma. Mtume vile vile kurejea kwa mara nyingine ya pili anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, kwa sababu katika maisha yake Mtume hajawahi kusoma. Kama leo uje uambiwe shekhe, kula, pengine waweza kuuliza bana, nile nini? Kwa sababu sioni sinia mbele, nimezoea mimi kuambiwa kula, biriani imenikalia mbele ama pilau. Leo anaambia nile wakati hamna chakula. Mtume anaambiwa soma, hajui elimu anaitoa wapi, hajawahi kusoma. Kitabu wa tarehe inatuelezea ya kwamba kwa sababu ya fadhlul ilm, kwa sababu ya ubora wa elimu, Mtume hakuwa ni mwenye kupewa elimu bure bure, kupewa elimu free of chance. Nasema wanazuoni ya kwamba Mtume alishikwa kidogo akafinywa finywa, ya kwamba kuonyeshwa elimu ndiyo tutakupa, lakini hatutokupa elimu kwa njia ambayo kwamba unaitarajia wewe na unaidhania wewe ya kwamba elimu ni rahisi. Babangu ni alim na mimi nitakuwa alim. Babu yangu mimi ni mwanachuoni sehemu kadha, na mimi vile vile nitakuwa mwanachuoni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya babangu ama babu yangu. Elimu haipatikani bure bure. Mtume akawa ni mwenye kufinywa mbabu zake, alafu baada ya hapo akaambiwa ya Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Sura ya kwanza iliyoteremka ni sura kama hii ya kuonyesha umuhimu wa elimu. Amekariri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kama hili wa aya hizi tano akisema iqra, soma, anaonyesha bado umuhimu wa elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Karejea tena Mwenyezi Mungu anasema nini tena? Iqra wa rabbukal akram. Si ilikuwa inatosha ile moja Mtume aliposema, Mwenyezi Mungu aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Mbona karejelea tena Mwenyezi Mungu kusema iqra wa rabbukal akram? Bado tuonyeshwa tena umuhimu wa nini? Wa elimu. Alladhi allama bilqalam. Hiyo kalamu hiyo tunayoitaja, kija wanafunzi wanajua tukiitaja kalamu, vile vile kalamu inaingia katika adatul ilmi. Kalamu ni katika tools za kufanya nini? Za kusoma. Mungu bado itaja kalamu katika Suratul Alaq. Kalamu hili inayotajwa imeingia katika adatul ilmi. Bado tuko pale pale katika nini? Katika elimu. Fadlul ilm, yaonyeshwa umuhimu wa elimu. Mwenyezi Mungu kaitaja kalamu ya kwamba kalamu pia yasaidia katika njia ya kutafuta elimu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema allama al-insana ma lam ya'lam. Bado Mwenyezi Mungu arejelea tena pale pale, allama al-insana, Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba aliyemfundisha mwanadamu. Bado Mwenyezi Mungu yuko pale pale katika kuelezea masala kuu ya elimu. Ndugu zangu katika imani, leo katika mujtamaa wetu, fa inna kathiran minan nasi yamna'uhu an talabi al-ilmi wa mujalasati ahlihi inshighaluhu bid-dunya thaniya. Leo wingi Katika Waislamu wamekuwa ni wenye kughafilika katika suala adhimu hili la kutafuta elimu. Kwa sababu gani? Inshighaluhu bidunya thania, sababu kuu ni kushughulika na dunia ambayo kwamba dunia yenyewe itakuwa ni yenye kutoweka. Dunia hautoishi milele wewe. Nenda unapoenda, kusanya unapoyakusanya, lakini ipo siku utaondoka. Leo tumekuwa ni wachache ambao kwamba tunajifungamanisha na kitu kinachoitwa al-ilm, kwa sababu leo kijana anakwambia mimi nitasoma mpaka lini? Shekhe, umri umeisha, nataka kufanya kazi pia mimi, nataka kujenga pia mimi, nataka kuoa pia mimi, nataka kuwa na gari mzuri pia mimi, nataka, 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 nataka kila kitu. Leo vijana wanasema nataka, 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 hataki kwenda kuendelea na kusoma. Kwa sababu gani? Anataka vitu ambavyo kwamba vimo katika hii dunia. Ishghaluhu bidunya fania, ameshughulika na hii dunia. Wantibabu ala jamiiha, akawa yeye anataka kuikusanya hii ni dunia, anataka kusanye mali, anataka kusanye pesa, anataka akusanye majumba, anataka akusanye magari. Lakini tunaambiwa walau arafa qimata alilm ma adala bihi dunya walau siqat lahu bihadhafiriha. Kusanya unaoyakusanya, enda mbio unavoenda. Walau arafa qimata alilm, lau tungalijua sisi thamani ya elimu, ma adala bihi dunya walau siqat lahu bihadhafiriha, isingelitushughulisha sisi dunia kwa yale ambayo kwamba yanapatikana ndani yake. Kama kweli sisi tungalikuwa tunakaa tukifikiria na kutanaba na kuzingatia yale ambayo kwamba yanapatikana ndani ya nini, ndani ya elimu. Wallahi ndugu zangu katika imani, hii ni dunia tungeiona ni kitu cha kawaida, dunia tungeipea kisogo, sina haja na dunia nini. Lakini leo tumesahau umuhimu wa elimu. Elimu bado natupatia picha ya kwamba ina mambo makubwa pindi utakapokuwa wewe ni mwenye kuifungamanisha na elimu. Basi kwa hilo ndugu yangu Muislamu, kwa kutoifikiria elimu, kwa kutoiangalia elimu, basi turegeeni nyuma, fattaqullah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumwogopeni Allah. Waalamu anna dinakum dina al-ilm, baadaye tujue ya kwamba dini yenu ama dini yetu hili ya Uislamu hiya dinu al-ilm, dini ya Uislamu ni dini ya elimu. Walaysa dina jahli, dini ya Uislamu si dini ya ujinga. Fanahnu ummatu iqra, sisi ni umma wa elimu. Mtume wetu zawadi aliyopewa ni elimu. Mbona sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatutaki kusoma? Kwa sababu tumekosa kuifikiria elimu na ubora ambao kwamba unapatikana ndani ya elimu, ya kwamba dini yetu ni dini ya elimu, na vile vile wa maarifati, na ni dini ya ufahamu. Ukiingia katika dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba itakupelekea wewe usome Uislamu. Hadha hiya dinu lislam, dini ya Kiislamu ni dini ya elimu wa maarifa, na ni dini ambayo kwamba ya kufungua akili yako na ubongo wako kupitia nini? Elimu, na vile vile wathaqafa, na vile vile ni dini ya maendeleo.
Utapata vipi maendeleo wewe kama hutaki kusoma? Utayatoa vipi wewe maendeleo kama elimu kwako haina thamani? Utapata vipi wewe kutambulika na jamii na kuheshimika na jamii wakati elimu kwako haina umuhimu wa aina yoyote? Yote haya tunapata picha tukiyataka tuyaingie katika njia ambayo kwamba ni nzuri, basi fala budda alaina an natamassaqa bil ilm. Tukiyataka haya yote, hatuna budi sote tuweze kurejea nyuma na kuja kujifungamanisha na elimu. Tunaambiwa ya kwamba walaisa dina jahlin, ya kwamba dini yetu ya Kiislamu si dini ya ujinga, wa taharrudhin, na dini ya kudhania dhania, ya kwamba mimi nadhani babangu cheo chake alichonacho na mimi nitafikia pale pale, kwa sababu mimi babangu ni alim, kwa sababu mimi babangu ni mtu aina fulani katika jamii. Nakaa ukidhania dhania mambo tu ya kwamba yataenda vile ambavyo kwamba wewe unataka, ama yataenda venye ambavyo kwamba wewe unayapangilia. Unakaa ukidhania dhania. Wa kullama kana almuslimu akthara ilman bidinihi kana ahra an yatamassaka bihi wa yathbutu alayhi. Na kila Muislamu akiwa mwingi wa elimu juu ya dini yake, basi ni bora kwake yeye kushikamana na kuthubutu juu yake. Muislamu akiwa yeye ni mwingi wa elimu katika dini yake, akiwa anapenda zaidi kusoma dini yake, basi inaambiwa kwake ni bora kushikamana nayo hii ni elimu na kuithubutu, yani kubakia ndani ya elimu. Inna al-ilma fadluhu a'zam, elimu ubora wake ni mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Inna al-ilma fadluhu a'zamu min an yushhar, elimu ubora wake ni mkubwa sana na wala hauhitaji kutangazwa. Wewe ukiwa na elimu utajulikana, fulani yule mwanachuoni yuaje, fulani yule shekhe yuaje, fulani yule gavana yuaje. Kwa sababu kitu gani ambacho kwamba kimemfanya yule ajulikane ni shekhe, ama kitu gani ambacho kwamba kimemfanya yule bana pale akuwe ni alim, mwanachuoni mheshimika bana? Al-ilmu, elimu ndiyo yamnyanyua mtu daraja, yamtangaza mtu daraja kabla ya mtu kwenda kujitangaza yeye mwenyewe. Ukikaa mbele ya watu leo ukizungumza, kabla hujajitangaza, watu watakwambia yule bana ni alim. Kwa sababu ya nini? Elimu. Yule bwana mwanachuoni yule, kwa sababu ya nini? Ya elimu. Yule bana tukimwangalia yule yuwafaa kukaa katika kiti fulani, kwa sababu ya nini? Ya elimu. Leo hakai mtu katika kiti tu ya kwamba fulani yule mwacheni akae katika hiki kiti cha mfaa, anataka kuja kuongoza mujtama wakati hana elimu. Haiwezekani, la yumkin, haiwezekani kabisa. Lazima angaliwe huyu kima chake cha elimu. Je, ataweza kuongoza hawa watu? Ataweza kuongoza mujtama? Akionekana elimu yake iko sawa, basi watu wanasema ampeni bana, huyu bana yuwafaa, tushamkubali sisi. Elimu ya kutangaza yenyewe bila kujipigia debe mwenyewe. Na vile vile tunaambiwa wa awdha'u min an yudhhar, na vile vile Mwenye elimu hahitaji kudhihirishwa mbele ya watu. Watu wakae wamute fulani, njoo bana, haya jamani, huyu bana kuanzia leo, huyu bana ana elimu. Kaeni mkijua ya kwamba huyu bana kuanzia leo ni shekhe, huyu bana kuanzia leo sisi tumemkubali ni imamu, wakati hajaonekana elimu yake. Akiwa na elimu vile vile elimu itamdhihirisha ya kwamba huyu bana afaa awe imamu, huyu bana afaa awe mwalimu hapa madrasa. Kwa sababu gani? Bisababi ilmi, sababu ya elimu. Elimu imekwenda imemdhihirisha mpaka yule bwana ametambulikana ya kwamba daraja kama hili, wewe bwana unafaa ukae katika daraja kama hili. Vile vile elimu, fahuwa a'azzu matlubin wa ashrafu marghubin, elimu ni katika vitu vitukufu ambavyo kwamba vinatafutwa. Elimu ni katika vile vitu vitukufu vilivyokuwa na cheo, vilivyokuwa na daraja, vinatafutwa. Tunaambiwa al-ilmu yu'ta wala ya'ti, elimu hufuatwa wala elimu haikufuati. Kwa sababu gani? Bisababi sharafi ilmi, kwa sababu ya utukufu wa elimu. Elimu ni katika vitu ambavyo kwamba ni vitukufu sana. Leo mtu yafunga safari hapa yuaenda Madinatul Munawwara, haendi kwenda kuokota pesa kule, wala haendi kuchukua nyumba kule ailete kwao Mombasa. Kwamba bana, enda wapi? Ah, ni bana, enda zangu Madina kufanya nini? Enda kusoma. Kwa sababu anajua akenda kule akisoma, akiwa ni alim, akiwa ni mwanachuoni, akirudi kwao, elimu bado itanunua nyumba, elimu bado itanunua gari, elimu bado ataoa, kwa sababu ataajiriwa kazi, atapata mshahara, atanunua gari, anunue lazima. Kwa hivyo elimu, ndugu zangu Waislamu, ni katika vitu ambavyo kwamba ni vitukufu vinavyotafutwa. Leo mimi na wewe tushajiuliza siku moja, hii elimu iko na utukufu gani? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha ubora na umuhimu na cheo ambacho kwamba kipo katika elimu, Mtume anatuambia ya kwamba utulubu ilma walau bisin, tokeni mukatafute elimu, musikae majumbani mwenu, japokuwa elimu iko China. Fungeni safari, hameni majumba yenu, mutoke mwende China, kama elimu iko kule mkaitafute. Mbona tutoke tulitafute elimu China? Shida zote hizo tupitie kwa sababu tuenda China kutafuta nini? Kutafuta elimu, kwa sababu ya kuonyesha ubora na utukufu wa elimu. Leo elimu tuko nazo mitaani, nyumbani kwako unapoishi, ukipiga kona utapata madrasa ile. Je, waenda kusoma? Je, mwanao yuaenda kusoma? Nyumbani kwako ukipiga kona, msikiti ule, msikiti kuna darasati ambazo kwamba zinapatikana, moja wapo ni hii hapa, darsa ya elimu. Ni wangapi ambao kwamba wamezungukwa na hunu msikiti, wanajua sasa hivi ndani ya ule msikiti kunapatikana nini? Elimu. Lakini wako wapi? Kwa sababu hatujajua thamani na utukufu wa nini? Wa elimu. Man ittasafa bihi, yoyote ambaye kwamba atajipamba na elimu, basi faqa ghairahu, mtu kama yule atakuwa yuko juu zaidi ya wengine. Wa man ittasama bihi, na yeyote ambaye kwamba ataweza kutambulika Jamii ikamtambua kwa sababu ya nini? Ya elimu. Bana nubalahu, mtu kama huyu atakuwa yeye mwenyewe anajijenga katika kutambulika kielimu. Kawa umejipamba na elimu, wapenda elimu, wapenda kusoma, basi elimu nayo ya kunyanyua yaenda ikiwa ya kupea daraja kadri ya venye unavyoitafuta elimu. Elimu ya kupea daraja, si mtu anakuja kukupea daraja, elimu yenyewe yaje inakupea daraja. Pata picha gani? Umuhimu wa elimu, si daraja. Leo jamaa sema huyo mwandikeni kuanzia leo, huyo bana ashakuwa MCA, ashapewa daraja, ashapewa cheo, ana elimu, ana chochote. Lakini elimu ukisoma yenyewe, elimu ya kuchukua itakupeleka mpaka daraja itakao pale utakapofikia. Elimu ya kwambia haya, daraja yako wewe kuanzia leo ni hapa. Soma ukifika thanawi, elimu inakwambia wewe daraja yako ni hapa. Soma ukifika jamia, elimu inakwambia wewe daraja yako ni hapa. Huwezi ukamfananisha aliyesoma akafika faslu salis na aliyesoma akafika thanawi na aliyesoma akafika jamia, ukasema hawa watu watatu wote wako sawa. La, hawako sawa, kwa sababu yule amesoma na yule amesoma na yule amesoma. Elimu imewachukua wote hawa, kila mmoja ikampea daraja yake. Kwa ushahidi ambao kwamba ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu yuwanyanyua daraja wale ambao kwamba wameamini kutokamana na nyinyi, walladhina utul ilma darajatin, na wale ambao kwamba wamepewa elimu daraja ama matabaka tofauti tofauti. Aliyesoma thanawi daraja yake iko pale pale, aliyesoma university daraja yake iko kiwango fulani. Huwezi kufananisha mtu aliyesoma mpaka thanawi na mtu aliyesoma mpaka faslu thalith ukasema hawa mabwana wako sawa. La hasha wa kalla. Yarfa'illahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema anawanyanyua wale ambao kwamba wameamini, walladhina utul ilma darajatin, na wale ambao kwamba wamepewa elimu Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapatia daraja tofauti tofauti. Yakulu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wao wawili, kijana na baba yake, anasema alulamau fawqa almu'minina mi'atu daraja wama baina ad-darajatayn mi'atu am. Anasema Ibn Abbas ya kwamba alulama, wanazuoni ama wasomi waliosoma elimu, fawqa almu'minina mi'atu daraja. Angalia elimu hiyo inavyopeana watu daraja yenyewe. Anasema Ibn Abbas ya kwamba wanazuoni waliosoma elimu wako juu zaidi ya waumini kwa daraja 100. Subhanallah, fadlu la ilm, ubora wa elimu. Aliyesoma akawa mwanachuoni, akawa mpaka leo watu wanafaidika kupitia yeye na elimu yake. Ibn Abbas anasema ya kwamba bwana kama yule ama shekhe kama yule, alimu kama yule, daraja yake yeye na muumini kamshinda muumini daraja 100. Mu'min ndiye kwamba anasema mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akawa yuwasali swala zake tano, yuwafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, yuwafanya ibada zote ambazo kwamba zimo katika Uislamu, lakini maskini ya Mungu si alimu, si mwanachuoni. Mwanachuoni kamshinda daraja 100. Subhanallah, fadlul ilm. Tupata picha hapa Ya kwamba elimu ubora wake ni mkubwa sana. Lau tuzungumzie fadlul ilm, ubora ambao kwamba upo ndani ya elimu, kuona pengine darsa kama hili yahitajia mwaka mzima tuzungumzie ubora wa elimu, lakini tutagusia gusia sisi pale tunapoweza. Nasema akimalizia Ibn Abbas anasema wama baina darajataini mi'atu am, na kila baina ya daraja mbili ya nani, ya huyu mwanachuoni ni miaka 100. Allahu akbar. Mwanachuoni kamshinda muumini kwa daraja 100, na kila baina ya daraja 200 mi'atu am ni miaka 100. Kila daraja mbili ni miaka 100. Kwa duniani waishi miaka mingapi? Duniani waishi miaka mingapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akitupatia hope ya kuishi duniani, wale ambao kwamba pengine hawana hope, Mtume anasema ya kwamba adharu ummati baina situna wa sab'un wa qalilun man jawaza dhalik. Mtume kidogo atupatia hope, asema yani kiwango ambacho kwamba ummati wangu wataishi katika huu ulimwengu ama katika huu mgongo wa ardhi ni miaka 60 ama 70, lakini ni wachache ambao kwamba wataweza kuvuka katika kiwango kama hiko. Yani wewe ishi utakavyoishi, mabwana anakuambia ah, shekhe, wallahi umekula chumvi sana wewe. Chumvi yenyewe aliyokula maskini ya Mungu kaishi miaka 60 ama 70, mambo amekula chumvi sana. Lakini angalia mwanachuoni kufadhilishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, anaambiwa kila daraja mbili alizopewa ni miaka 100. Ana daraja mia ngapi huyu? Ana daraja 100, amewashinda waumini daraja 100, na kila daraja mbili ina daraja mia ngapi? 100. Haya, tupata picha gani hapa? Fadhlul ilm, ubora wa elimu. Ndugu zangu, tusomeni, tuingie na sisi katika daraja ya waliokuwa na elimu, angalau nasi kosa kosa, japo hatutokuwa ni hawa alim ambao kwamba daraja zao wakipigiwa mfano wanaingia katika kila daraja mbili ni miaka 100. Tusipate angalau hiyo miaka 100, tupate angalau 20 ya wenye elimu. Lakini ndugu zangu katika imani, al-ilm, elimu, twarejelea tena tukisema al-ilm, elimu, elimu, tunaambiwa inna al-ilma murithu lilkhashya, elimu inampelekea mtu kwamba huyu bwana katika moyo wake kuna uchaji Mungu fulani. Elimu hiyo ndio itakupelekea wewe uonekane katika moyo wako, huyu bwana anamuogopa Mwenyezi Mungu. Si kwamba akiwa anamuogopa Mwenyezi Mungu hakosei, la hasha wa kalla, tujasema hivyo. Kullukum khata'un, Mwenyezi Mungu anasema nyote ni wakosa, wa khairu khata'ina at-tawwabin, na mbora wa mkosa ni yule ambaye kwamba atajua mimi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akapiga bautan ya kwamba Mola wangu ana fa'altu kadha yawma ams, mimi jana Mwenyezi Mungu nilifanya jambo hili, nikafanya lile, nikafanya lile, ya Rabbi fa inni tubtu ilaik, Mola wangu nimekuja kwako mimi kutubia. Mwanachuoni pia yuwakosea, si kwamba hakosei. Kwa hivyo elimu murithu lilkhashya, inampelekea mtu pia kumfahamu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile elimu muthmiru lilamal, elimu ni matunda ya utendaji kazi. Mtu aliyesoma utamuona tu katika kazi zake anazozifanya, anavyoamiliana na watu, utakuta huyu bana, mashallah, elimu yake twafaidika.
Kule kufaidika kwake ndiyo muthmiru lil-amal, matunda ya utendaji kazi wake kupitia nini? Elimu. Tunapata picha ya kwamba fadlul ilm, ubora wa elimu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujifungamanisheni na elimu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mola subhanahu wa ta'ala anathibitisha hilo la kwamba elimu yamrithisha mtu uchaji Mungu, na vile vile elimu yatuonyesha matunda yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Mwenyezi Mungu anasema hakika si lingine ya wale ambao kwamba wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-ulama, wanazuoni. Wanazuoni ni wapi? Wale ambao kwamba waliorithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu, waliokuwa mawarithi wa Mtume kwa kuirithi elimu. Mtume anasema al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndiyo mawarithi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba wanazuoni Mtume anatuambia ya kwamba hawarithi dinari wala dirham, walakin yurithu al-ilma, wanazuoni wanarithi elimu. Kwa hivyo elimu katika wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu zaidi ni katika watu waliokuwa na elimu. Bana hata kandikwa katika cheo fulani, kaambia wewe bwana, utakuwa tumekupenda wewe kwa sababu ya elimu yako, wewe bana ni gavana, tutakupea gavana, tumechagua wewe, uko sawa, waweza kutuendeleza gurudumu hili kwa sababu twaona elimu yako yafanya kazi bana. Hata akiwa katika kiti akiwa nafikiria mimi hata nikiwa khini hawa, atafikiria kesho mimi nitakwenda kuulizwa, atafikiria ya kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, ya kwamba nyote ni wachunga na kila ambacho kwamba unakichunga utakwenda kuulizwa nacho. Huyu bana na elimu, lakini asiyekuwa na elimu hata mkampea kura sina. Dunia bana ni yetu hii. Mimi nijinyime kula kwa sababu akina fulani, mimi nijinyime kutembea na gari zuri kwa sababu ya kina fulani, mimi nijinyime kujenga nyumba nzuri kwa sababu ya fulani. Hana elimu huyo, yeye anaona vitu ambavyo kwamba vimemuingia katika nafsi yake, anavifuata, anafuata hawa nafsi, matamanio ya nafsi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa elimu. Istashhada Allahu ahla al-ilm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashuhudiza wale waliokuwa na elimu, ala ashrafi mashhudin bihi, kwa kile kitu chenye kushuhudiwa na watu. Ashraf, kitu ambacho kwamba ni kitukufu zaidi chenye kushuhudiwa na watu ni kitu gani? Huwa tauhid. Wenye elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewashuhudiza mbele ya watu ya kwamba amewapatia kitu ambacho kwamba kitaweza kushuhudizwa na watu wote watakiona. Ni kitu gani? At-tauhid, kumpelekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu gani? Ahlul ilm, waliokuwa na elimu. Waliokuwa na elimu ndio watakaokuja kwetu kutuambia jamani, tumwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani tumwaminini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jamani tuamini ya kwamba kesho kuna pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatutoipata mpaka tufanye yaliyokuwa mema. Jamani kesho kuna hasira na ghadhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuweze kujiepusha hapa ulimwenguni. Istashhada Allahu ahla al-ilm, Mwenyezi Mungu naye akawashuhudiza hawa wenye elimu kwa kitu kitukufu, wa huwa tauhid. Wenye elimu kila siku wao ndio wanapiga debe, jamani tumuogopeni Allah. Al-ilm. Kapata picha ya kwamba elimu ubora wake ni mkubwa sana.
Ndio maana nimesema huko nyuma, lau tutazungumzia ubora wa elimu tunahitajia mwaka mzima, na muhadhara wetu unakwenda muda wa siku 10 kama sikosei, muda hautoshi. Tuendelee. Allah subhanahu wa ta'ala waqarana shahadatahum bishahadatihi, Mwenyezi Mungu akachukua shahada akaifungamanisha shahada yake Allahu subhanahu wa ta'ala kwa shahada ya wenye elimu, kawaingiza wenye elimu katika shahada yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Nitakuja huko mbele, sije kusema wenye elimu wameshuhudiza kwenye shahada ya Mungu, ndiyo jawabu linakuja mbele muda si mfupi. Vile vile bishahadati malaikatihi, na vile vile Allah akawashuhudiza kwa wenye elimu juu ya malaika zake. Allah anapenda wenye elimu. Jamani, elimu ina ubora wake. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, aya inakuja hiyo, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuchukua shahada yake akaweza kuwaweka ahlul ilmi, wale wenye elimu ndani yake, kwa sababu ya kuonyesha umuhimu wa wenye elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, wameshuhudia wenye elimu na malaika ya kwamba hapana mola mwingine ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Wenye elimu wameshuhudia, malaika wameshuhudia ya kwamba hakuna mwingine ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabadaa Allah Subhanahu wa Ta'ala binafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bi ahli alilmi wa kafahum dhalika sharafan wa fadlan wa jalalatan wa nublan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuanza kwa nafsi yake aliposema shahida Allah, amewashuhudiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annahu la ilaha illa hu. Kisha wathanna bimalaikati almusabbihati biqudsi, kisha akawaweka pia malaika zake. Malaika ni kina nani? Tunawajua malaika, hum ibadul mukramun. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyetakasika na utukufu wake wote, kisha akachukua malaika, viumbe ambao kwamba la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, viumbe ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kile ambacho kwamba wameamrishwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wathallatha bi ahli al-ilm, Mwenyezi Mungu baada yake yeye kushuhudiza na vile vile baada ya malaika wake ibadul mukramuna, watu watatu walichagua ni gani? Wathallatha bi ahli al-ilmi, elimu hii. Mwenyezi Mungu kachukua waliokuwa na elimu. Kwa sababu gani? Wakafahum dhalika sharafan, kwa kuonyesha hilo lina utukufu vile vile, wa fadlan, na vile vile hilo la wenye elimu kufungamanishwa na shahada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake, yatosheleza hilo kuwa ni sharafan, ni utukufu, wa fadlan, na ni jambo lililokuwa bora, wa jalalatan wa nublan, na ni jambo vile vile lililokuwa na cheo. Elimu ni kitu kilichokuwa na daraja. Elimu ni kitu ambacho kwamba kilichokuwa na cheo. Ndugu yangu Muislamu, man salaka tariqa al-ilm, yeyote yule ambaye kwamba ataizengea na kuitafuta elimu, faqad arada Allahu bihi khairan, basi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampendelea kheri. Yule ambaye kwamba anapenda kusoma, yule ambaye kwamba anapenda elimu, yule ambaye kwamba anapenda majalisul ilmi, vikao vya elimu kama hivi, basi faqad arada Allahu bihi khairan, basi huyo Mwenyezi Mungu kampendea nini? Kheri. Anapenda nini? Mpira. Anapenda nini huyo? Pesa. Anapenda nini huyo? Gari. Anapenda elimu. Anayependa elimu faqad arada Allahu bihi khairan, basi Mwenyezi Mungu kashampendelea kheri. Ikiwa umependelewa kheri na Mungu, wewe nani mwingine wataka kupendelea kheri zaidi ya Allah? Hakuna. Vile vile waman taraka al-ilm, na yule ambaye kwamba ataiwacha elimu, hataki kusoma huyu, hataki kuhudhuria majalisi kama haya ya elimu, kuja kufaidika na elimu, basi fakad ishtara khusra, huyo ambaye kwamba hataki kuja kusoma, huyo ambaye kwamba hataki kujifungamanisha na elimu, basi huyo tayari kashajinunulia hasara nafsi yake, tayari ameshahasirika katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapendi elimu, hataki elimu. Qala sallallahu alayhi wasallam, tumsalieni bwana Mtume. Usiwe mabakhili akitajwa Mtume tukanyamaza. Tumsalieni bwana Mtume. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mtume anasema ya kwamba yeyote yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampendelea kheri, basi yufaqihuhu fi din, basi Mwenyezi Mungu humfahamisha yeye kwenda kuijua dini yake. Ukishajua dini ya Mwenyezi Mungu, basi sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kakupendelea kheri. Japo wengine akupendelee kheri, lakini jua madamu mimi nimeipenda dini ya Allah na nimeingia katika uslubu mzuri wa dini ya Allah, basi Mwenyezi Mungu tayari kashanipendelea kheri. Muttafaqun alayhi. Vile vile al-ilmu tariqul fawz bil janna wa sabilun najati minan nar. Elimu vile vile ni njia ya kukufanya wewe uende peponi. Elimu ni njia ya kukuongoza wewe kesho uende pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sabilu najati minan nar, na ni njia ambayo kwamba itaweza kukuokoa wewe na adhabu kali, adhabu ambayo kwamba haina mfano wake, adhabu ya moto wa Allah. Ukitaka kujua moto wa Allah ni mkali, hebu leo ukitoka nyumbani, ukitoka msikitini kwenda nyumbani kwako, chukua kiberiti, washa, jiweke katika kidole chako dakika moja moja peke yake, usiongeze zaidi ya dakika moja, dakika moja, alafu zima ule moto, utasikia vipi? Kaifa kesho mbele ya adhabu ya Allah, uingizwe katika moto wa Allah mwili mzima, hujui utakaa milele ama hujui utakaa miaka mingapi ndani ya moto kama ule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaokoka vipi na moto wa Allah? Al-ilmu, al-ilmu sabilu najati minan nar, elimu ndiyo njia ya kuweza kukuepusha wewe na adhabu kuu ya moto. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anasimulia Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake yuasema ya kwamba man salaka tariqan, yeyote ambaye kwamba anaitafuta njia. Njia hii ni njia gani? Si njia ya kutafuta shortcut ya kudhulumu, kunyang'anya, kuiba ili kuwe na gari zuri, upate nyumba nzuri. Man salaka tariqan, yeyote ambaye kwamba anaitafuta njia, Njia hii ni njia gani? Yaltamisu fihi ilman, njia yenyewe akawa huyu bwana anaitafuta elimu. Anatafuta njia shortcut, nende wapi mimi nikasome, nende wapi mimi nikapate elimu. Kila ukikaa wewe watafuta njia shortcut ya kupeleka wewe uingie katika elimu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Anasema Mtume, basi na yeye anasahalishiwa, anafanyiwa wepesi katika njia yake ya kwenda peponi. Naenda kwa haraka kwa sababu ya wakati kidogo, na katakata ili tuweze kumaliza kwa wakati mwafaka. Alilmu yabqa atharuhu lilinsani hayyan wa mayitan fayakhludu dhikrahu inda alwara wa in kana tahta turabi madfuna. Elimu yabakia athari yake kwa mwanadamu hayyan, akiwa yuko hai, vile vile wa mayitan, pia vile vile akiwa amekufa. Fayakhludu dhikrahu inda alwara, utajo wake wa huu elimu wabakia kwa viumbe. Wa in kana tahta turabi madfunan, hata huyu bana awe yuko katika mchanga kazikwa, elimu utajo wake utabakia. Fadhlul ilmi, ubora wa elimu. Elimu utajo wake wabakia kwa mwanadamu ukiwa uko hai, watembea wewe, wazunguka huku na kule. Maskini ya Mungu, pengine bahati nzuri, bahati mbaya, umeangukia msikiti wa Taqwa. Kija hapa shekhe, mashallahu, hiyo siku anazungumza khutba, anamwaga vitu kisawasawa. Vijana lugha za mtaani anapokuambia shekhe leo amemwaga vitu kisawasawa, yule shekhe kasoma wapi? Takifatiliziwa silsila yake, ambao ule shekhe bana anasoma kwa Sharifu. Kwani mjui Sharifu wewe? Shekhe anasoma kwa Sharifu. Mashallah, Sharifu wallahi kusema kweli amefanya kazi. Shekhe ongea vile. Alilmu yabaka atharuhu, athari za elimu zinaonekana ikiwa uko hai ama vile vile ukiwa umekufa. Leo tupeane mfano, tusende mfano wa mbali, mfano wa karibu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba yeye ni rasul ilmi, yeye ni kichwa cha elimu. Kabla tujataja mashekhe, alikuwa imamu alienda, tunge hapa shortcut kwa mtume wetu, maanake enda kwa shehe, ukienda mwisho utakuta imefika kwa mtume. Tuingie tu direct shortcut kwa sababu ya wakati. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi leo tunavyozungumza ni miaka mingapi leo sisi hatunaye Mtume Muhammad? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rasul ilm, kichwa cha elimu ni mtume. Leo tukimzungumzia mtume, yuko wapi? Amelala mchangani miaka mingapi? Lakini elimu aliyoisambaza mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mwisho, kata kisikiwa kisomwa suratu Masad, idha jaa nasrullahi, suratu Nasr kama sikosei, idha jaa nasrullahi wal fath waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Abubakar aliposoma sura kama hii alijua kwamba kwisha hatunaye tena mtume, ya kwamba tayari ishakamilika dini ya Uislamu. Baada ya dini kukamilika, mtume ana kazi gani tena? Sababu amekuja ikamilishe dini ya Kiislamu. Leo dini imeshakamilika, Tunaambiwa tena waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu watakuja wamiminike na kuingia katika dini ya Kiislamu mapote mapote. Leo ni wangapi wanaosilimu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba elimu ya Mtume kafa, lakini elimu yabqa atharuhu lilinsani hayyan wa mayyitan, athari zake zabakia, iwe hai ama uwe umekufa. Mtume hatunaye, lakini athari yake ya elimu yapatikana. Nakuta leo shekhe akasimama mbele anasema qala rasulu. Rasulu nani? Ni yule aliyezikwa mchangani Madina, ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, elimu tukishikamana nayo wallahi itatufanya hata kesho tukiondoka katika mgongo huu wa ardhi tutakumbukwa kupitia elimu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia kwa sababu ya wakati, darasa yangu ni ndefu, kipenda kama ilikuwa inawezekana shekhe angetupangia muhadhara angalau mashekhe wachukue angalau siku tano tano, lakini tumepewa siku moja moja, lakini twashukuru. Kuonyeshwa elimu athari zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba mwanadamu atakavyoishi katika mgongo huu wa ardhi, lakini ipo siku ataondoka. Je, baada ya kuondoka kwako kitu gani ambacho kwamba utaondoka lakini kingali kuwa kitabakia duniani, kitakumbukwa ya kwamba hiki kitu muasisi wake ni fulani. Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu kullu illa min thalath, atakapoondoka mwanadamu. Na tukisema atakapoondoka, basi usije kusema atakapoondoka nani huyo mwanadamu. Kwa hivyo jiulize wewe ni jini ama ni mwanadamu? Kwa hivyo kama ni mwanadamu, jua ya kuhusu, ipo siku jiambie, mimi nitaondoka. Haya yanayozungumzwa mimi nitakuwa nimetanguliza lipi? Mtume anasema idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu kullu illa min thalatha, matendo yake yote yatakatika isipokuwa mambo matatu yatakuwa ni yenye kubakia na kwenda kumsaidia mwanadamu. Ni mambo matatu gani? Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea utaipata wapi ikiwa wewe ni maskini? Una nguvu za kujenga msikiti, maskini ya Mungu. Una nguvu ya kujenga madrasa, wewe ni maskini. Una nguvu ya kulisha maskini, wewe ni maskini. Huyu hai limekupita hili la sadaqatun jariya, lakini kuna sadaqatun jariya zingine pia twaweza kuzifanya. Mfano nikupe, na ukiweza shika hili. Ukiondoka hapa, tia nia kwamba hili nililopewa leo katika darasa nanuia na mimi ni sadaqatun jaria yangu nikifa. Sadaqatun jaria hii ni gani? Huwezi kujenga msikiti, huwezi kujenga madarasa, huwezi kulisha maskini. Je, waweza kupanda mti mmoja katika ardhi ama huwezi? Waweza, si ndio? Waweza hata si mmoja. Kijana ana uwezo hata kupanda miti 10,000 kwa siku, si ndio? Nikipea mfano, ukitoka hapa nje msikitini sasa hivi utaona mwembe. Mkweli urongo? Mkweli urongo? Kuna mwembe hapo msikitini. Ushajiuliza ule mwembe aliyopanda yuko wapi sasa hivi? Pengine alikufa miaka kadhaa. Nani anayekula maembe leo? Maskini ya Mungu, sadaqatun jariya ile iko hapo nje, tusizungumzie mingine. Huo hapo nje msikitini, ukitoka tanga la juu utaona maembe yako, na baada ya siku mbili tatu utaona vijana wanayakula wakiangusha, wakila, wakifaidika. Wewe nao waweza kupanda mahuwezi. Yule aliyekufa alikuachia mwembe ule ukafaidika, kafanya sadaqatun jaria yake. Pengine hakuweza kujenga msikiti, hakuweza kujenga madarasa, hakuweza kufanya yale tunayoyajua, lakini katuachia mwembe pale, twafaidika kula maembe yake. Na wewe na mimi twaweza Hata kama ni muembe, mti mwingine yote ambao kwamba kesho watu watafaidika watakapoondoka ulimwenguni. La pili, Mtume anasema ilmun yuntafau bihi, elimu itakaokuwa na manufaa. Elimu ya manufaa ni gani? Ni hii hapa. Elimu ya manufaa ni hii hapa inayozungumzwa, si elimu ya chemistry wala biology. Ile itakuwa ni manufaa yako, uajiriwe kazi kibarua, sababu bana nisoma sana kizungu, huyu mwekeni hapa. Lakini elimu hii ni utakapokuwa umekaa juu ya meza ama utakapoingia darasani ukamfundisha mwanafunzi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, ukafa wewe, hadithi yako moja ile ulimfundisha mwanafunzi, ilmun yuntafau bihi, tayari ni elimu iliyokuwa na manufaa. Kijana shajua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri, nikiswali ni jambo zuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mambo mazuri. Hai, pengine maskini ya Mungu hukusoma wewe, elimu huna, sadaka jaria hujatoa, elimu huna, hukusoma. Lakini hili moja pia lisikuhepe, waladun salih yad'u lahu, kijana mwema ambaye kwamba ukiondoka duniani atakunyanyulia mikono kila siku, rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kijana mwema utampata wapi? Mlete aje ajifundishe elimu. Hii ni tuliyoizungumzia leo, ndio ukifa atasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wafikiria kijana mwema yule utakayemwacha wewe, kwa siku kunaadhiniwa adhana tano, misikiti mingapi? Jana kasikia naomba dua mwenyewe automatic, hajaambiwa, anasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ni kijana mwema atapatikana wapi? Bila ilmu, katika hii ni elimu. Sio kijana mwema utampeleka kule akaelemee sana kule, at the end of the day anatusubiri kichochoroni na mapanga. Ukifa elimu yake ama sadakatun jaria uliotuachia wewe ni sisi kunyongwa vitotoroni, ni sisi kuibiwa simu vitotoroni. Hiyo ndio sadakatun jaria. Wewe baba umeondoka ulimwenguni, umeacha kijana wako, ndio sadakatun jaria wewe ikufikie. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nimalizie na kisa kimoja cha mwisho cha kuchekesha, lakini kina mafundisho. Siku moja kulikuwa na bwana mmoja akiitwa kwa jina la Mujrim. Huyu bwana Mujrim alikuwa ni jahilul murakkab, bana alikuwa pendi kusoma, pendi kabisa elimu. Siku hiyo akasema, leo nami tazangu msikitini pale kuswali. Ingia msikitini kuswali, akimiwa sala, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Waumini wakawa ni wenye kupanga safu, swala ikasimamishwa. Imamu akasoma suratul Fatiha mpaka akaweza kumaliza. Baada ya hapo imamu akaanza suratul Mursalat. Na huyu bwana alikuwa akiitwa Mujrim, na yeye alikuwa ni Mwarabu lakini ni jahili, hakusoma. Nyewe wako laini ya kwanza, imamu kasoma suratul Mursalat, anatembea na sauti nzuri, anaenda huku mpaka alifika sehemu imamu akasema, alam nuhlikil awwalin, tutawaangamiza wale walioko wa mbele, yani wale wa kwanza wa kwanza. Huyu bwana akiitwa Mujrim alikuwa kwa laini ya kwanza, akasema taangamiza walioko laini ya kwanza. Haiwezekani. Kidogo ni Mwarabu, si msomi lakini ni Mwarabu. Kama leo hukusoma wewe, lakini mtu akizungumza Kiswahili hakielewa chochote. Kwa hivyo bwana aliposikia alam nuhlikil awwalina, tutawaangamiza wale wa kwanza, Mujrim akijiangalia yeye ni mmoja wapo aliyoko safu ya kwanza, akasema hii swala leo onekana angamizwaje bibi? Akawa bana ni mwenye kuruka laini ya ngapi? Laini ya pili. Imamu bado anaendelea qiraa kinasoma, thumma nutbi'u humul akhirin, baada kutoka kwanza tutafuata wa pili wanaofuatia. Mujrimu akaona Nimetoka laini ya kwanza bado kanifuata laini ya pili. Imamu leo naona hakuwa na uzuri na mimi, maana mujrim kwa kuwa hakusoma karuka laini ya tatu. Aliporuka laini ya tatu pale pale kasikia imamu anaendelea akisema, kadhalika nafalu bilmujrimin, vile vile tutakwenda kumfanyia nani? Mujrim. Mujrim pale pale akasema, bana imamu, lengo lako nimelijua, yaani nilikuwa safu ya kwanza ukaniandama vile vile kisamana, mimi leo nimekuja kusali, nikaruka laini ya pili ukanifuata vile vile laini ya pili, leo nimeruka laini ya tatu, ukawa sasa huna budi, ukaona sasa mpaka unitaje na jina haswa, kwamba vile vile tutamfanyia mujrim au ni mwenye kuangamizwa. Kisa hiki ni cha kuchekesha, lakini kinatupatia ibra na mazingatio ya kwamba sisi tusome ili tupate ubora wa elimu, tupate utukufu na sharafi ya elimu, tupate kutoka gizani kupitia elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na wenye kuipenda elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kama haya tuliyoyazungumza tumepata, basi ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka za mashehe zetu. Ikiwa hapa mbele Sheikh Sharif Adnan, yeye ndiye msimamizi wangu pale nipo Masjid Hidayah, yeye ndiye msimamizi wangu, ndio kila kitu. Ndio maana kidogo nikikaa hapa kidogo ile confidence niko nayo kwa ajili yake, sababu ndiye bosi wangu, sababu naona hata nikateleza bado atainuka sema ah, kijana wangu. Ndio maana kidogo nimekuwa na confidence kiasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yale tuliyozungumza akiwa ni ya kheri, basi yawe ni yenye kuingia katika vifua vyetu, na basi kama tumezungumza ni katika yale tuliyoyaponda ponda na kukosea, basi ni katika udhaifu wa elimu yetu chache sana, sababu sisi kama nilivyotanguliza kule nyuma, sisi si wanazuoni wala si mashehe, bali sisi ni wanafunzi bado twasoma mpaka leo. Mwenyezi Mungu atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.